Popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya matukio ndani ya TV47. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X ni vile vile TV47 Kenya, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Siku zote kauli yako kuhusiana na taarifa zetu inakubalika, na baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tukifuatilia ni pamoja na matayarisho kuhusiana na maswala ya mvua ya El Nino ambayo inatarajiwa humu nchini kuanzia siku kidogo zijazo. Hayo ni baadhi ya yale tunafuatilia, na maombi ya kesi ya dijitali pia yatakuwepo yakisikizwa hii leo katika mahakama zetu. Ni wanahabari wetu wapo anke kuhakikisha kuwa swala hilo wanalifuatilia. Na sio hilo tu, mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya taarifa ambazo kutoka kaunti mbalimbali tunafuatilia kuhakikisha kwamba tunakuletea, likiwemo swala la mikakati ya afya kwa wote na vile vile ujio wa magari ya dijitali ambayo yatakuwa yakifuatilia ama Rais William Ruto atakuwepo na kikao kuhusiana na hilo, na pia katika rubaa za kimataifa na vile vile humu nchini mjadala wa maisha kadi, yani cards ambazo ni za dijitali ni utakuwepo na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ni kitu ambacho atakuwa akiangazia hii leo katika taifa hili la Kenya, kaunti zote 41 na 7 kwa pamoja tutakuwepo kuhakikisha kwamba unafahamu na tunakujuza, manake hilo ndilo jukumu letu. Lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo, na kwa sasa tupokee methali ya siku.
Methali ya leo: safari ya kesho hufungwa leo.
Maana ya nji. Safari ya kesho huandaliwa tangu leo.
Methali hii ina maana kuwa jambo litakalohitajika huandaliwa mapema.
Matumizi. Hutumiwa kuhimiza maandalizi ya mapema kwa mambo yatakayohitajika baadaye.
Karibu popote pale ulipo, tuandamane hadi tamati. Bodi ya wanasumu nchini PPB imetoa onyo kali kuhusu kuwepo dawa hatari nchini ambazo hazijafikia viwango vya ubora wa bidhaa katika vituo vya kuuza dawa. Ama kupitia taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya, bodi hii imesema kuwa dawa ya paracetamol inayotengenezwa na kampuni ya Biopharma haikuafikia vigezo vya kuuzwa kwa umma, na sasa wamesitisha uuzaji wa dawa hiyo kama ilivyoratibiwa katika kipengee cha 31 ama cha 3A kipengee cha 1 cha sheria ya dawa na sumu humu nchini. Wakenya sasa wakihimizwa kutonunua dawa hiyo, huku wahudumu wa afya pia wakihimizwa kusitisha usambazaji wa dawa hiyo. Na bila shaka tutakuwa tukifuatilia mengi kuhusiana na dawa hiyo ya paracetamol, na baadaye tutakuwa tukikujuza yale ambayo yatakuwa yamejiri. Katika taarifa tofauti ni kwa Rais William Ruto kimekutana na maafisa ama atakutana na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Millennium Challenge Corporation MCC Alice Albright nchini Amerika, akishuhudia kutwa kwa kusaini mkataba wa shilingi bilioni 8.7 na shirika hilo kwa ajili ya kupata mabasi ya umeme ili kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Nairobi. Rais akiahidi kufanya kazi na washirika wa maendeleo ili kuboresha uchumi na ustawi wa taifa hili. Hatua hii ikitarajiwa kuvutia wawekezaji nchini, kuunda nafasi na kuboresha maisha ya Wakenya. Rais alisema mfumo bora wa usafiri wa umma utaboreshwa na uchumi ama utaboresha uchumi.
Mobility around Nairobi is something that is very important to us. You know, Nairobi has 5 million people during the day and 4 million at night. So there is a whole 1 million people who come in and out of Nairobi every day. That poses a very significant challenge on the transport infrastructure. So apart from the matatu transport system, the mass bus transport system is a very important component. I think already a lot of work has gone into getting the bus lanes already. So this threshold will give us the ability to conclude that process so that we can move people in and out of Nairobi much more easily. And there will be a conversation, and we are happy that this threshold is now being rolled out, and it will give us possibilities of what else can we look at to make transportation that much more easy. As MCC, you can count on my partnership, on my leadership, and I will be available to make sure that this happens in the time frame in which we have agreed.
Namna serikali imetangaza kuwa inaendelea kuweka mikakati kutumia ndege kusafirisha mitihani ya kitaifa katika maeneo ambayo yanakusudiwa kuathirika zaidi na mvua ya El Nino inayotarajiwa kuanzia mwezi huu. Wakizungumza katika mkutano viongozi katika sekta ya elimu mkoa wa Pwani, katibu mkuu wa elimu ya msingi Belio Kipsang alisema kuwa wanafanya kazi pamoja na viongozi wa serikali za kaunti ili kujua ni maeneo gani yatakayoathirika zaidi ama yana uwezo wa kuathirika zaidi na mvua hiyo inayotarajiwa. Belio Kipsang akielezea kuwa serikali inaweka mikakati ili kuhakikisha kuwa mitihani itaendelea jinsi ilivyoratibiwa.
We have discussed it with the regional commissioner, and we have agreed that we are going to map our region so that we know which are those regions which can easily be cut off by flooding. And if there was rain that morning, how do we deal with it in making sure that examination reach our children? How do we make sure that our invigilators are able to reach school? So these are things which we need to look at so that our children will be able to do this examination in the best way.
Tukisalia katika masuala yanayofungamana na hayo ni kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuchukua tahadhari taifa linapojiandaa kwa mvua ya El Nino mwisho wa mwezi huu wa Septemba hadi Disemba. Afisa wa utabiri wa hali ya hewa Noah Elegi amesema kuwa mvua hiyo inatarajiwa kwa muda wa miezi mitatu mfululizo, akisisitiza umuhimu wa kila mmoja kuwa salama. Afisa mkuu wa Wizara ya Kilimo Bernard Simiyu amesema kuwa serikali ya kaunti imeweka mikakati kuhakikisha wakazi hawataathirika na mvua hiyo, akisema watashirikisha maafisa wa kilimo kutoa mafunzo kuhusu mimea ambayo inastahili kupandwa wakati wa mvua hiyo.
Kama Bungoma County, idara ya agriculture, tumejiandaa kutokana na ripoti yenye tutapewa. Sisi kama idara ya agriculture tumejiandaa, tutaenda, maafisa wangu wataenda nje waelezee wakulima ni nini wanatarajia, kama ni chakula gani watapanda kulingana na msimu yenye inakuja.
Itakuwa nyingi, na kwa hivyo tunashauri wakulima wetu wajipange na ile mimea ambayo inastahili mvua mingi, na tunawahimiza kwamba wafanye kazi yao ya upanzi na karibu na wafanye kulingana na vile watu wa agriculture kilimo watakuwa wamewaelezea, so that wafaidike na hiyo mvua yenye tunatarajia ikuje. Haswa tena tunatarajia kwamba wakulima, kwa vile baada ya mvua huwa tunatarajia tuwe tena na hali ya ukame. Tunataka wakulima tena wachukue hii fursa, wafanye ile tunaita water harvesting.
Kwingineko ni kuwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesisitiza umuhimu wa viongozi wa kisiasa kuasi migawanyiko ya vyama vya kisiasa na badala yake kuwataka wawe na nidhamu na makini katika shughuli za masuala muhimu kama vile gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa usawa wa jinsia, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na mabadiliko ya tabia nchi. Wetangula amezungumza akiwa mjini Mombasa alipofungua mkutano wa viongozi wa bunge la kitaifa unaolenga na hitaji la umoja na ushirikiano miongoni mwa wanachama. Katika taarifa yake, Spika Wetangula alipongeza bunge la 13 kwa kufanikiwa kupitisha miswada 11, kupitisha hoja 95 na kujadili vifungu 42 vya sheria. Mkutano huo utaendelea hadi hii leo.
We must avoid the little bits of embarrassments of lacking quorum at the beginning of the House. As leaders, you carry greater responsibility than your ordinary colleagues who don't hold these positions. The Speaker always found me in my chair, and I tucked behind the Speaker at the end of every session. That was my discipline in Parliament. And I want to urge you, discipline is the key to success. Even robbers must be disciplined to succeed. Addressing critical issues like the cost of living in Kenya requires a well-organized and focused legislative agenda in the National Assembly. Collaboration among the National Assembly leadership offices, including the majority and minority leaders, is crucial to effectively marshal this agenda in a bipartisan approach. Our nation faces formidable challenges, but they are not insurmountable. By standing united, we can lessen the burden on Kenyans.
Na kwingineko ni kuwa mamia ya wajasiriamali wake kwa waume wamehitimu kutoka programu ya mpango wa bila malipo ili kuwasaidia katika uongozi na ujuzi wa kupata faida katika ulingo wa biashara. Waliohitimu walifanikisha mafunzo ya miezi 6 katika shule ya George Wachiuri. Afisa mkuu wa kampuni ya Optiven akikabidhi vyeti kwa waliohitimu, George Wachiuri alielezea matumaini kwa mafunzo hayo yatawasaidia wafanyabiashara katika kufanya uamuzi na kuepuka hali ya kutofaulu katika biashara.
We have mentored 4 cohorts, and we have very many success stories. There are people who joined cohort 1. Right now, we have employed over 200 people. And there's one key scenario whereby somebody did cohort 2, and now they are doing a balance sheet of a billion. So this thing is working. Companies are thriving because they say success can be copied. And for me, as George Wachiuri, I want to give all the tips that we use at Optiven Group, whereby we are now the most successful company for other companies out there to be successful. Remember, we have about 1.7 million companies in Kenya and 5.3 million informal companies. We want this informal company to be formal so that they are able to be as successful as Optiven, as successful as it can be, so that we build our nation, we build our people, we create opportunities for our people, not only in Kenya, but across Africa.
Namna serikali ya Kenya Kwanza ikiendelea kupambana na uraibu wa pombe haramu nchini, onyo kali limetolewa kwa viongozi wa utawala wa kaunti ya Taita Taveta baada ya idadi ya vijana wanaojihusisha na uraibu huo kuongezeka, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Julius Mariki.
Licha ya idadi kubwa ya vijana kukosa ajira, baadhi yao wamelaumiwa kwa kujitosa katika uraibu wa mihadarati na dawa za kulevya, jambo lililochangia kukwepa majukumu muhimu ya kijamii.
Na ndio basi
Wakizungumza katika hafla moja eneo la Bura, mbunge wa Mwatate Peter Shaki na mwakilishi wa kike kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika wamekemea jambo hilo kwa ukali.
Na pia vijana wetu, umeona vile wametekwa na vitu ambavyo vinawafanya hata kwamba hawaoni kwamba wao walizaliwa na inatakana na wao wafanye nini? Wazae. Kwa hivyo tusaidiane hiyo kazi, wazazi kushauri hata na vijana wetu pia, ili basi vile vitu vinawatekateka Mungu akaingilie kati, hayo mawazo aondolewe, na wao nafikiri ya kwamba wako duniani wameletwa hapa na Mungu ili na wao pia wakaweze kuleta na wengine.
Niko tayari kuitwa mbaya, lakini niokoe the next generation. Mimi ni mama. Mimi ni mama, mimi najua uchungu wa mtoto. Mimi nimeingia kwa ile room nikafanya mambo. Tena si mara moja. Nimefanya mambo mara kadhaa.
Kwa hivyo nikiona mtoto wa mtu akiumia, nikiona mimi niko na ndugu yangu amepotea tu kwa pombe namna hii, I don't like it.
Haika hata hivyo amewaonya vikali machifu na manaibu wao dhidi ya visa hivyo na kuwataka hao kuwajibika kikamilifu.
Mimi nataka kuambia hii serikali, machifu na wenzenu, wazee wa mtaa, mjue Mama County this time sitawachekea. Nikigundua wewe unaficha watu ambao wanauza bangi, unaficha watu ambao wanauza pombe, na hiyo vitu ingine kalikali inaharibu watoto wetu, I'll be on your case, I don't care.
Julius Mariki Mwakibo, TV47, Taita Taveta.
Asante sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tunaondoka huko na kurejea hapa jijini Nairobi, ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei na mwanasheria mkuu Justin Muturi wapo katika gereza kuu la Kamiti kuzindua mfumo wa dijitali kwa wafungwa kuwasilisha ombi la kuachiliwa gerezani kwa njia ya msamaha. Mfumo huu unazinduliwa baada ya kuzinduliwa mara ya kwanza mwaka jana. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Moige William katika taarifa hii moja kwa moja kutoka gereza la Kamiti. Endapo unanipata Moige William, ni kipi ambacho kimejiri kufikia sasa na ni yepi ambayo yanatarajiwa kuafikiwa katika mfumo huo?
Naam, shukran Liz Mutuku upande wa pili wa studio na kweli kama ulivyotaja ni shughuli ambayo itaendelea hapa katika eneo hili la Kamiti, gereza la Kamiti. Kumbuka tayari tukufahamu mtazamaji wetu, tayari mwanasheria mkuu Justin Muturi na mwenzake yule ambaye anasimamia huduma za umma Felix Koskei wameweza kufika hapa. Kwa sasa tunafahamu kwamba wawili wale pamoja na viongozi wengine wameweza kuingia ndani ya lango lile ambalo linaingia ndani mwa gereza hili la Kamiti, ambako nafahamishwa kwamba kufikia sasa wale wafungwa wanaweza kuonyeshwa ni jinsi ambavyo watakuwa wakitumia mfumo huu. Kumbuka mfumo huu unawadia wakati ambapo serikali imesema kwamba baadhi ya huduma zao au huduma zaidi ya asilimia 80 zitakuwa zikipelekwa mtandaoni kupitia ule mfumo wa mtandao wa eCitizen. Na kupitia mfumo ule wa eCitizen pia swala la huduma kwa wale ambao wanataka kusamehewa makosa yao baada ya kufungwa au mahakama kutoa uamuzi wake waweze kufungwa au kutumikia kifungo fulani. Wakifika hapo wanaonyeshwa pia ni vipi ambavyo watakuwa wakitumia mtandao huu kuweza kufikia kamati ile ambayo inaongozwa naye mwanasheria mkuu Justin Muturi kuomba msamaha. Kumbuka kulingana na katiba ya mwaka 2010 inatoa au inampa nafasi mfungwa yeyote kutuma pendekezo au kutuma ombi kupitia kamati hii ya kuomba msamaha, waweze kuomba msamaha na waweze kusamehewa. Lakini kamati hii ndiyo ambayo inaamua na uamuzi wake unatolewa baada ya siku kadhaa. Na sasa hapo awali ilikuwa ni kwamba mfungwa yeyote anaweza kuandika barua. Barua hii inafikia kamati, kamati pia baadaye inatoa uamuzi wake, lakini kupitia mtandao huu hamna haja ya kuandika barua. Unaweza fanya hivyo kutumia mtandao. Ukijisajili kwa mtandao huu, ombi lako litaweza kufikia kamati hii ambayo inaongozwa na mwanasheria na baadaye utapewa jibu. Hii ni kurahisisha au kufanya kwamba kila mtu anapata nafasi, kunradhi kwa hilo, kwamba kila mtu anapata nafasi ya kutuma ombi lake, lakini si kila mtu tu anaweza kusamehewa. Kulingana na kamati hii kuna mambo au kuna masuala kadhaa ambayo wanaangazia: kosa ambalo lilifanywa ufikisho mahakamani, uamuzi uliotoa na mahakama, na pia tabia au mwenendo wako ambapo wakati ambao umeweza kutumikia fungo lako. Pia haya ni masuala ambayo yanaangaziwa. Kwa hivyo licha ya kutuma ombi lako ni jambo ambalo litaenda lipigwe msasa, na baada ya kupigwa msasa baadhi ya mambo hayo ambayo nimeweza kutaja pia yataangaziwa na kuangaliwa kwa undani, na baadaye kamati hii kutoa uamuzi. Lakini la mno Liz, siku ya leo tunaweza kufahamu kwamba wale wafungwa wakiongozwa naye hafla hii ikiongozwa naye Mwanasheria mkuu Justin Muturi na mkuu wa huduma za umma wanaonyesha wafungwa hawa ni namna au jinsi ya kutumia mtandao huu na ni vipi wanaweza kutuma maombi yao kwa kamati hii. Lakini swala hili linaanzia hapa, ni siku ya kwanza au ni hafla ya kwanza ya kipekee wafungwa hawakuoneshwa ni jinsi na namna watakuwa wakitumia mtandao huu. Na kutoka gereza hili wana maafisa wengine kutoka ofisi mbalimbali ikiwemo ile ya mwanasheria mkuu itakuwa ikizuru magereza mbalimbali na kuwahamasisha na kuwafundisha na kuonyesha wafungwa namna au jinsi ya kutumia huduma hii na ni vipi huduma hii itakuwa ikiweza kuwasaidia. Kumbuka hapo awali tuliweza kusikia kutoka kwa serikali ikisema kwamba kuna idadi kubwa ya wafungwa ndani ya magereza ya Kenya na kuna haja au kuna umuhimu wa kuweza kupunguza idadi hii, na hii ni njia mojawapo ya kuona kwamba idadi ya wafungwa au idadi ya watu ambao wako magerezani imeweza kupunguzwa au imeweza kupungua, na ili idadi ambayo itaweza kusalia serikali ya Kenya na pia mlipo ushuru aweze kustahimili ya namna au jinsi ya kuweza kuweka mtu mmoja angalau hapa gerezani. Kumbuka wanatumia maelfu ya pesa kila mwaka kupitia kwa ushuru ambao mwananchi wa Kenya anatozwa, na hivyo basi washikadau mbalimbali walisema kuna haja ya kuona kwamba idadi ya wafungwa imeweza kupunguzwa, na pia masuala la makosa mengine ambayo wale watu ambao wanaweza kufikishwa gerezani, kuna mengine ambayo wanaweza kusamehewa au kutozwa faini. Ni masuala ambayo yatakuwa yakiangaziwa hapo. Hili swala au mjadala huu wa ombi la msamaha ukianza na kukienezwa maeneo mbalimbali haswa magereza humu nchini. Ni taarifa ambayo tutaweza kuwa tukifuatilia na pia tunataraji kwamba tutaweza kuzungumza naye Felix Koskei pamoja na mwenzake mwanasheria mkuu Justin Muturi pindi tu watakapotoka ndani mwa lile lango la gereza kuu ya Kamiti. Lakini kwa sasa nitarejesha usukani kwako Elizabeth Mutuku.
Asante sana Mwige William kwa taarifa hiyo na kwa undani wake kutuelezea yale ambayo yatakuwa yakijiri kutoka eneo hilo la Kamiti, ambapo mwanasheria mkuu na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei wapo kuhakikisha kwamba wanazindua mfumo wa dijitali kwa ajili ya kuomba maombi kwa wale ambao ni wafungwa ili kuhakikisha kwamba wanaachiliwa huru. Na huenda hili kulingana na Mwige likarahisisha kazi ambayo inatekelezwa kwenye magereza kwa wale wafungwa ambao wanaomba msamaha. Endapo hili litaafikiwa, sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza. Lakini wakati huu naungana na mwanaspoti wetu anaitwa Duncan kuweza kutujuza mengi kuhusiana na masuala ya spoti. Lakini ninaona kabla ya hilo kana kwamba kidogo tutaingia Garissa. Kuna taarifa ambayo naarifiwa na mwelekezi wangu inatoka kule, na serikali kwa ushirikiano na jamii wameendeleza jitihada dhidi ya ukeketaji katika kaunti ya Garissa, ikizingatiwa kuwa kaunti ya Garissa ni miongoni mwa kaunti 22 ambazo ziliorodheshwa nchini kuendeleza ukeketaji. Akizungumza wakati wa siku ya kimataifa ya mtoto wa kike katika shule ya wasichana ya Iftin, Bernadette Loloju, na mkurugenzi mkuu wa bodi ya kukabili ukeketaji, alisema lazima jitihada ziwekwe kukomesha ukeketaji kote nchini.
Our girls are the light of lives, the hope of our nation, the pinnacle of humanity, and must therefore be treated so. We should always respect and cherish girls in our lives, since they are the foundation of our generations. This county is among the 22 counties that are considered hotspot counties with the highest prevalence of FGM. Over 80% of women and girls in Garissa County have gone through female genital mutilation. Female genital mutilation is one of the harmful practices that undermine the rights of the girl child. Focusing on FGM as a thematic area on such a great day is therefore an indicator on how the government has taken it as a going concern that needs concerted efforts and serious attention from all of us.
Kama sisi County Government of Garissa, we are committed on matters progressing girl child.
The law is very clear. Whoever will be involved in FGM activities by practicing it or abetting that practice or marrying off children will be held responsible. Wale wote ambao